Baada ya mchezo kati ya Yanga na JKT Tanzania, Masau Bwire akapata nafasi ya kuzungumza na wanahabari juu ya kile ambacho kiliendelea katika mchezo ule na kujinasibu kwamba ilikuwa ni bahati tu ambayo imewapata wanajangwani, lakini la sivyo ilibidi.
Ni alama tatu, na ninadhani labda wananyota yao hii siku ya leo ndio sababu yakapatikana matokeo haya yaliyopatikana. Mimi niseme tu kwamba Yanga leo wameokolewa tu na bahati, lakini katika hali ya mchezo wa mpira wa miguu tayari walikuwa wameshaelekea Kibra, ila kwa sababu Mwenyezi Mungu naye huwa ni mwingi wa rehema, akaamua tu kuweka amani kidogo kwenye hiyo klabu. Lakini sisi tunashukuru kwamba kile tulichokisema nadhani Watanzania wameshuhudia kwamba sisi lengo letu ni kuonesha ubora tulionao katika kucheza mpira, ni kuonesha uwekezaji tunaofanya kwamba tuna dhamira ya kweli ya kuja kushiriki mashindano makubwa ya CAF, na huu ni uthibitisho kwamba nini tunakihitaji, tunataka tufike. Hamasa yetu sisi ni tofauti na hamasa pengine ambayo wengine wamekuwa wakiitamka. Hamasa ni ya kwetu sisi wenyewe, hatuhamasishwi na mtu mwingine kutoka nje yetu. Ukitazama hapo juu jukwaani kulikuwa na Brigedia Jenerali Hassan Mabena akimwakilisha mkuu wa majeshi Jenerali Jacobo John Mkunda, ambaye dakika 15 kabla ya mchezo alikuwa kwenye TV kubwa anaangalia vijana wake, na vijana walijua kwamba mkuu wa majeshi anaangalia mechi hii, na alitamka kupitia Brigedia Jenerali Hassan Mabena akiwataka vijana iwe isiwe, lazima leo wapate alama. Sasa unajua tulikuwa tunacheza na watu wanaitwa wananchi.
Wanagusa achia twende kwa.
Wananchi. Sasa sisi ni wajenga nchi. Bila wajenga nchi, wananchi hawana amani, hawawezi kuishi, watakwisha kabisa. Sasa unapokutana na yule anayekujenga, unadhani utafanikiwa wapi? Mimi niseme tu kwamba huu ndio mwendo wetu na hii ndio JKT Tanzania. Yanga, wachezaji, viongozi, mashabiki walikuwa wanajua wanakuja hapa kupata magoli mengi kama ambavyo wamezoea kwenye hizo timu nyingine. Ndio sababu mimi nilikuwa nikiwaambia angalieni huo ushindi wanaupata kwa timu gani.
Kwa hiyo Masao wenyewe mlikuwa hamna hofu kabisa.
Hatukuwa na wasiwasi. Kama umesikia interview yangu kabla ya mpira, mimi nilikuwa wazi kabisa nikawaambia pale labda wasaidiwe na Mwenyezi Mungu, lakini kwa uwezo tu wa kucheza mpira Yanga pale si chochote si lolote. Watu wakadhani labda tunatania hivi, na watu wameona. Cha kwanza nilisema wakifika kwanza watashangaa uwanja na hilo kweli limetokea. Na ninadhani unaona uwanja ulivyo. Nimepokea pongezi kutoka kwao Yanga wenyewe kwamba hakika umewekeza, huu ni uwanja. Sasa hilo likanipa tumaini kwamba tulicheza nao hapa msimu uliomalizika, wakasema tulitoka sare, wakasema matope, uwanja ni matope. Sasa nikawa